Gavana wa Kisii County pamoja na Women Rep Mheshimiwa Bwana Paul Simba Arati. Women Rep wa Kisii County Mheshimiwa Donya Dodda Aburi, twawaunga mkono kabisa, twawaunga mkono kabisa kwa ile kazi mlifanya na ile kazi mnaendelea pale Kisii County. Twaona Mheshimiwa Bwana Paul Simba Arati amefungua kampuni ya maziwa pale Kisii County. Hiyo ndio kazi tu watu wa Kisii County waliamuka saa 11 ufanye kazi. Twaona Mheshimiwa William Samoei Ruto juzi akiwa amefungua soko pale Kisii Town, inaitwa Daraja Mbili Market. Daraja Mbili Market. Women Rep wa Kisii County, mimi nakuunga mkono 100%. Iende kawa mwaka wa 2027 muingie asubuhi mapema nyinyi watu wawili. Lakini hiyo kumbavu ingine, seneta huyo wachana na yeye kabisa, wacha apotee kabisa. Lakini yeye achue mwaka wa 2027. Seneta Onyonka, Seneta Onyonka, nakuambia mwaka wa 2027 wewe utaenda nyumbani, kwa maana tunaona Kisii County ile kitu unafikiria ni fitina tu. Simba Arati, Simba Arati, gavana wa Kisii County, Mheshimiwa Bwana Simba Arati, Simba Arati, endelea kufanya kazi, na twakuambia sisi, twakuambia sisi, twakuona na tunaendelea kukuangalia, na wewe pamoja na huyu women rep wa Kisii County, sisi twawaunga mkono kabisa 100% kwa ile kazi mumefanya. Tumeona Cancer Center pia inaendelea. Tunaona barabara Mheshimiwa William Samoei Ruto amelaunch kule Kisii, eh? Kule Kisii County tunaona mpaka prison ile iko pale Kisii Town inatolewa inapelekwa pale Nyanturago. Kwa hivyo twasema mheshimiwa wetu, gavana wetu Simba Arati, endelea na kazi. Usitetemeke kwa vyovyote vile, usitetemeke. Twaona, kwa maana twaona mheshimiwa wewe gavana Simba Arati, na tulikuwa tunakuambia sisi kama Wakenya, valia ile ngozi ya simba, anza kazi, endelea na kazi. Kuna mzee mwingine kumbavu kabisa, kuna mzee mwingine kumbavu kabisa, alikuwa CS wa education, alikuwa anaitwa Ezekiel Machogu. Ndio tumeona ameanza kwenda kuleta maneno ingine kule Kisii County, ati aende kusimama mwaka wa 2027. Kama alipewa kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu mjamaa akashindwa, ni kitu gani anaweza kuambia community ya Wakisii ameshaleta wakati alikuwa CS wa education? Hakuna kitu chochote. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana Simba Arati, usitetemeke kwa vyovyote vile, wewe endelea kufanya kazi, sisi twakuona. Na tuambie watu wa Kisii County, tuambie watu wa Kisii County, ule mzee anaitwa Ezekiel Machogu aende nyumbani kulinda mbuzi, eh? Ama aende kulinda wajukuu kwake nyumbani, kwa maana hawezi kutuambia ati aende kusimama mwaka wa 2027 ati na chama ya Jubilee, kitu imesaa kufa kitambo. Usikuje ukafikiria Ezekiel Machogu, mimi nakwambia usikuje ukafikiria watu wa Kisii County ni watu ambaye hawaoni mahali wataenda. Mimi nakwambia ukome kabisa, enda ulinde mbuzi, enda ulinde kuku, enda uingie kwa nyumba, huko kwako kwa boma yako, ulime kwa shamba, ukufe uende kabisa. Wewe wakati ulikuwa CS wa education, ni nini umesaletea community ya Wakisii? Wanaweza sema Ezekiel Machogu wakati alikuwa CS wa education, kitu aliletea Wakisii ni hii na hii, hakuna. Kazi ilikushinda kabisa mpaka Mheshimiwa William Samoei Ruto akakutoa akakwambia uende nyumbani kulima. Kwa hivyo kwa sasa hivi ingia kwa shamba, lima majani chai hapo kwenu, endelea kulima mboga managu, endelea kulima kabichi na waru na mandizi yote na takataka ya mandizi yote, ili ulete Nairobi ukuje kufanya biashara ama ukae kwa nyumba upumzike. Lakini mambo ya gavana Simba Arati wachana naye kabisa. Hata wewe seneta wa Kisii, mimi nataka nikwambie, Seneta Momanyi Onyonka, mimi nataka nikwambie, wewe hakuna kitu chochote umeleta Kisii County, hakuna. Hakuna kitu chochote. Ile kitu unafikiria ni mambo ya fitina, ati uende kulala mgongo ya Fred Okengo Matiang'i ati mwaka wa 2027 uende kuuliza kiti ya gavana. Kiti ya gavana iwezi rudi nyumba yenu mara mbili na nyumba zingine ziko. Hiyo watu wa Kisii County watakataa kabisa. Kwa hivyo wewe tafuta mahali popote uende. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana Simba Arati, fanya kazi.